Mimi Kasemalu, tuko na Kivurande, mfalme wa kibao kata by the way.
Mzee wa Lokoma.
Mambo vipi brother?
Umenenepa sasa hivi.
Mimi sijui kama unakumbuka
Ndio maana kwambia umenenepa sasa hivi. Wewe unajitambulisha nini wakati nishakujua?
wakati naanza kudaga pale Ubungo, channel yangu haijulikani kudadadeki, lakini bro alitia wese ukaje.
Tafuta sisi mnavyojulikana kama mtutaki tena, mshapata watu ambao mastaa zaidi.
Hapana, sasa tunawakataa.
Si wenyewe mliona tena mshafika kule mkaona wale underground tena.
Hamna. Hamna. Vipi lakini kwema brother?
Mungu anasaidia alhamdulillah.
Bana, hii tasnia ya kibao kata hauna mpinzani. Ni kwa sababu gani unafikiri hauna mpinzani?
Sijui wewe ndio umesema kama sina mpinzani. Mimi sijui kama sina mpinzani.
Sasa kama angekuwa si tungewaona. Unajua la mpinzani aonekane.
Wapo. Kwani hujaona wapo.
Basi hawavumi kama ulivyovuma wewe.
Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana ndio hiyo, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana kazi yake ambayo anaifanya. So kuna time kwamba unaweza ukafanya wewe kama wewe, huwezi kumjadili mtu anafanya nini. Akitokea mtu anakupa challenge ya kufanya vizuri zaidi ili wewe uangalie mtu kwa seti mila kwamba anakuja vipi ili umpishe vipi. Yaani usijadili kwamba anapokuja anakuja vipi, yeye angalia anafanya kazi gani na wewe uongeze juhudi kwenye kazi yako ili ionekane bora zaidi.
Bana, kwanza una energy mwanangu. Unajua nimekuja juu kwa anacheza mimi na vibe eh. Niko na ndugu yangu eti sasa nitakuja tena kufa hapa kwa sauti bila kukauka. Tuzungumze energy yako. Wewe unafanya mazoezi namna gani?
Mimi sinaga mazoezi ya aina yoyote zaidi ya kwenda nani tu, naenda gym basi kama unavyoniona. Sina mazoezi ya kuimba mimi wala sifanyi mazoezi ya aina yoyote. Na hiyo gym yenyewe nimeanza hivi karibuni pia. Wala nisisingizie kwamba eti kwa sababu si mazoezi ya gym ndio yanasababisha nakuwa na energy. Hapana, mimi ndivyo nilivyo, ya nature kwamba niko na energy.
Okay.
Yeah, mimi nikisimama na wewe kwenye stage jipange. Yes.
Hii kazi unaofanya inakuwa ina babies nyingi sana. Na tunafahamu mtoto wa kiume malijali. Ala nisa. Tukiona tu mambo fulani ajisemeshe kipozeo. Mtoto ukaenda hivi kidogo. Una control vipi tamaa za kidunia na ndoa na kazi unaofanya?
Tatizo ishakuwa ni mazoea, nimeshazoea kwangu.
Umezoea mambo.
Hakuna jipya tena. Mimi nimefanya kazi sasa hivi takriban mwaka wa 10 sasa hivi nipo kwenye tasnia ya muziki. Sasa miaka yote 10 kama sijazoea basi ingekuwa sasa hivi nishakufa rafiki yangu na maradhi, nishakufa na matatizo, lakini kwamba imeniendea mwisho wa siku mpaka nishazoea ile hali, kwangu mimi ni kawaida tu.
Hivi ni bado unafanya sana kazi na Diamond, right? Au kuna tofauti yote na Diamond sasa hivi?
Mjomba, mimi sina tofauti yoyote na Diamond. Na kazi tunafanya kama kawaida. Yes.
Wewe na mzee Ngenga ni washikaji?
Yule naomba tusimzungumzie.
Okay. Sawa. Ukitoa Diamond, Harmonize na Alikiba unafanya nao kazi?
Ukiacha
Diamond, Harmonize na Alikiba unafanya nao kazi?
sijawahi kufanya nao kazi.
Unatamani kufanya naye kazi nani kati ya hao wawili?
Mimi yoyote atakayekuja kufanya kazi na mimi, mimi sichagui, sibagui, wote wa kwangu. So sijapata nafasi ya kufanya nao kazi. Lakini atakayetokea yoyote ama nikiwish mimi mwenyewe nitaka kufanya kazi, nikiomba bro naomba 1 2 3, akikubali kufanya kazi na mimi nafanya kazi. Mimi sichagui mtu yoyote, wote wa kwangu, wote sisi wa Tanzania, wote ni mabro.
Sawa. Nataka kufahamu Diamond anakulipa ile ambayo mmekuwa mmekubaliana ama huwa anakuongezea zaidi extra?
Unajua vitu vingine ni siri, hatupendi kuviweka dhahiri. Sisi wasanii tunapoitana tunajua ni kitu gani wenyewe tunafanyana. So haina ulazima kila mja muungwana akajua kwamba mimi nalipwa ama silipwi au nalipwa zaidi, hapana. Hiyo inakuwa sio nzuri kwenye macho ya watu.
Ila kibundo unapata. Heavy.
Ndio maana nikasema hiyo ni siri.
Kizito.
Hiyo ni siri.
Kigogo wewe ujue.
Hakuna kazi ambayo isiyokuwa na mshahara. Lakini kwamba nasema hiyo ni siri baina mimi na wasanii wenzangu.
Sema unaokota kwa Diamond.
So mwanangu, mbona unanichimba?
Kwako nazo. Wewe tajiri bwana.
Mbona unanichimba sana mwanangu?
Wewe tajiri.
Nichimbe sana. Mimi nimekwambia kwamba hiyo ni siri.
Ile mara mwisho nasikia alikukotisha sana hela mara mwisho.
Wapi?
Fanya naye kazi juzi juzi hapo.
Narudia tena. Narudia tena. Yule ni bro, nitamheshimu kama bro. Sawa? Na kazi zake nitafanya kama bro. Hiyo kufanya kwamba anafanya bure ama anafanya kwa hela ni siri yangu mimi Kivurande.
Okay.
So sipendi kuzungumzia kitu ambacho mimi napewa. Na hata nikifanya sio yeye tu, hata nikifanya na mtu mwingine yoyote, siwezi nikasema fulani kanipa kiasi fulani. Hiyo inakuwa sio heshima na wala sio nidhamu.
Sawa, vizuri. Nataka tukaze na maswali mawili ya mwisho. Kwa siku Kivurande kwa wiki anafanya show ngapi?
5.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Yes. 5 ama zaidi ya 5. Maana kwa siku naweza kufanya kazi mara 2. Kama kesho na kazi mara 2.
Kesho kutwa na kazi mara mbili, leo na kazi moja.
Umejenga nyumba fresh.
Hiyo ni siri yangu pia mafanikio.
Ah, we show zote hizo hizo.
Unajua sio kila mafanikio mwekee mtu bayana. Mzuri wako mjui nani, mbaya wako ni nani. Unajua unachokipata ni siri yako. Hata Mwenyezi Mungu anakuambia uwe na siri. Sio basi mafanikio yako tu umepata wewe unaenda kwa watu, mimi ni Hiyo ni siri zetu pia. Kama tumejenga ama sijajenga pia ni siri yangu.
Sawa. Tumalize na hili hapa. Swahili Nights huwa ni wazo lako hilo.
Ni wazo la meneja yangu Hyperman HK.
Nani? Ah, ni meneja yako kumbe.
Yeah. Kwani hujui?
Ah, nilikuwa nauliza tu. Mimi nikawa najua ila wengine wakawa hawajui.
Unazingua wana. Wangu na masuala ya kizushizushi sana.
Ah, muhimu watu wakujue.
Wana masuala ya kizokonoko sana mwanangu.
Hasa mjini ugali wa moto.
Na kweli mboga moto ugali moto. Lakini na masuala ya kizushi ya kichokozi.
Inabidi nyinyi mjikanyage usipate viewers.
Sasa ndio hiyo inategemea na mtu mwenyewe anaulizwa sasa. Atajikanyaga? Ndio hivyo meneja wangu ndio ambaye hilo jina ambalo katunga yeye pamoja wakishirikiana na hii hoteli hapa Cuba.
Mimi nakushukuru time yako. Lolote la kuambia Tanzania hapa.
Kikubwa tunachoambia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bado mzima na afya tele na naendelea kufanya kazi, ni kwa juhudi zao pia na support zao. Mimi nachosema kwamba waendelee kunisupport napotoa nyimbo zangu, na hata nisipotoa nyimbo zangu pia kwenye show zangu pia waje wanisupporti. Hichi ndio Kibokata na mimi ndio mfalme ambaye nimebakiwa Kibokata. Miaka 10 niko hapa bado sijatetereka. Kwa uwezo wake Allah sitoendelea kutetereka, nitakuwa juu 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 mawinguni. Yes.
Poa.
Niko fresh kabisa.
Nakushukuru sana.
Kama unavyoniona, afya kabisa. Mwili mwili, body body.
Wewe tajiri.
Basi.